Ndugu zangu wa Tanzania, wapenzi watazamaji wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi na katika mwendelezo na kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hata baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuapishwa na kuingia afisini kama rais haswa katika taifa la Tanzania. Kuna habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ambazo ni za kutisha tena zaidi, na katika kanda hii nitakuonyesha ili uweze kutazama kanda ama video za miili ya mamia ya wanaodaiwa kuangamia, kuuawa katika taifa la Tanzania ambazo sasa hivi zimeweza kuanikwa wazi. Lakini kama wewe sio mjasiri, na kuomba tu hautatazama hii kanda hadi mwisho, ila tu nikifika mahali pa kukuonyesha vile kanda hizi ziko, itabidi uondoke kidogo. Lakini Waswahili walisema ya kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Uchaguzi ulifanyika na ukakamilika Tanzania, ambao ulifanyika mwezi jana tarehe 29, na baadaye tukashuhudia Rais Samia Suluhu Hassan akiapishwa na kuingia afisini kama rais, ingawa maandamano yaliweza kutanda tarehe 29 wakati wa uchaguzi, tarehe 30, tarehe mosi, hayo maandamano yaliweza kushuhudiwa katika mitaa mbalimbali na miji mikubwa Tanzania. Sasa kuna madai ambayo yamekuwa ama fununu hapa na pale kwamba kuna wale ambao waliweza kuangamia, lakini bado kuna wengine ambao hawajashuhudia miili ya wale ambao waliweza kuangamia. Sasa leo nitakuonyesha haswa katika kanda hii, na sio picha ila tu ni kanda ama video haswa za wale ambao waliweza kuaga dunia, mamia ya wananchi. Kabla nikuonyeshe ama nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na tuzidi kuombeana kila wakati. Lakini niko na ombi moja tu kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, maybe wewe ni mgeni wa kutazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu, kwa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kabla ni kuonyeshe miili ya wale ambao waliweza kuangamia, vile kanda zimeanikwa kwamba zinadai wale ambao waliweza kuaga dunia Tanzania na kuwekwa katika mitandao ya kijamii, nitakuonyesha. Lakini rais wa mawakili ama rais wa chama cha mawakili Tanzania ambaye anaitwa Boniface Mwabukusi, naye ameweza kutazama kanda hizi na kushangazwa pakubwa kufuatia yale ambayo ameweza kuyaona, miili ya wale ambao wanaodaiwa kuangamia Tanzania. Na huyu ni rais wa chama cha mawakili Tanzania, akaandika kwa mtandao wake kwa kile ambacho nazungumzia kwa kanda hii, akasema hivi: mtu ni utu na sio kila mtu ana utu. Nimeona video kwenye ukurasa wa dada Mange Kimambi. Yeye ameona hapo na anasema hivi sasa: ninapotazama video hizi za ndugu zetu waliouawa na kulundikwa mithili ya mikungu ya ndizi, Kutokana na maandamano ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025, inahitaji moyo wa kishetani kuzungumzia maridhiano kabla ya ukweli, haki na uwajibikaji. Yaani wale ambao wanadai kuna mazungumzo, maridhiano yanastahili kufanyika, hayawezi ila tu uwazi, haki itendeke kwa familia zile ambazo wenzao waliweza kuangamia kufuatia maandamano hayo. Akasema ya kwamba sijawahi amini ya kwamba tunaweza tukawa na watu katili waliokosa utu kiasi hiki katika mfumo wa utumishi wa umma. Mungu awalaani kabisa wote waliohusika. Huu ni unyama uliokithiri. Matamshi yake siyo yangu. Akamaliza akisema ya kwamba huu ni uhalifu mkubwa sana na hautakiwi kuonewa aibu. Aliyepanga, aliyeratibu na aliyetekeleza lazima kwanza wawajibike, kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake. Unyama huu hauvumiliki. Sasa anasema ya kwamba wale ambao waliweza kuhusika wanastahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Sasa huyu ambaye ni rais wa mawakili ama chama cha mawakili nchini Tanzania, naye ametazama hizo kanda ambazo naenda kukuonyesha ili uzione. Kwa wale ambao hawajaona, sasa mtaziona. Sasa kuna uchafuzi uliofanyika Tanzania vile inadaiwa, na tukienda moja kwa moja sasa nataka nikuonyeshe picha hizi, sio picha ila tu kanda, ili utazame vile zinadai kwamba hawa ni Watanzania wakiwa kwa rumu kubwa, miili ikiwa chini hapa pale pale pale, utatazama. Tuende moja kwa moja sasa nikuonyeshe. Unapoenda kwa ukurasa ama mtandao wa Facebook wa mwanaharakati ambaye anaitwa Maria Sarungi. Sasa hapo ndiye amechapisha kanda hizi. Ukienda kwa mtandao wake, Maria Sarungi ni mwanaharakati Tanzania, akaandika hivi, akasema hivi: Viewer discretion is advised. This is for purpose of documenting human rights abuses in hashtag Tanzania. Akasema hivi, hii ni tarehe 30 Oktoba pekee. Sasa kumbukeni hadi Novemba tarehe 3 na tarehe 4 walikuwa wanabeba na kutokomea hadi na wagonjwa kibao kila siku kutoka mahospitali yote. Kuna shujaa kafunikwa na bendera yetu, chozi limetoka, mkaenda kuzichoma, sijui kuzifukia. Washenzi. Akasema hayo ni madai yake ya matusi, sijui hapo na pale utajisomea kuendelea. Akasema ya kwamba mashetani wakubwa na shetani mkuu, vile ameandika hapo, kwa sababu nimeweka hapo hewani, utasoma tu. Akasema lazima Jezebel aondoke au aondolewe mara moja. Mnasubiri nini mlio karibu naye? Huyu asubuhi na mapema tumkute gerezani. Hashtag Tanzania Masaka. Sasa hapo chini ndiye ameweka kanda za wale ambao waliweza kuangamia. Ukitazama sasa picha ameitag hapo chini kwa maandishi yake, inaonyesha wazi miili ya watu wako kwa nyumba mahali hapa na pale, miili mingi sana. Kulingana naye anadai ni Watanzania wale ambao waliaga dunia. Sasa kwa sababu YouTube haiwezi kuturuhusu kuonyesha kanda hiyo, naomba tu uende moja kwa moja katika mtandao wa Facebook uandike jina la Maria Sarungi. Maria Sarungi. Enda moja kwa moja uandike Maria Sarungi, upitie hapo penye nimesoma hapo chini, utashuhudia kanda ya miili inayodaiwa ya Watanzania waliouawa kulingana na Maria Sarungi. Enda moja kwa moja Facebook, andika jina Maria Sarungi vile nimeandika hapa, utatazama vile kanda hizo zimewekwa katika mtandao wa Facebook, kwa sababu YouTube hatuwezi kuruhusiwa kuonyesha picha za wafu. Unyama huu. Sina lingine la kuongeza. Ukitazama Rudi hapa uandike comment hapa chini umetazama. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.